Naitwa Asia Mohamed Mtambalike, natokea katika mkoa wa Dar es Salaam, maeneo ya Kimara King'ongo, ni mwimbaji wa sauti ya kwanza soprano. Nimefurahi sana kufika Nyamongo Central katika mkoa wa Mara. Kwa kweli tuko kwenye makambi, tumebarikiwa sana na vipindi vinavyoendelea, na zaidi ya yote tunapenda kuwakaribisha nyote ambao mko maeneo haya ya Nyamongo tuweze kujumuika pamoja, kwa sababu bado makambi yanaendelea. Kwa kweli watu wa huku ni wakarimu sana. Kwa upande wangu nimetembea sehemu nyingi sana, lakini sehemu hii imekuwa ya kipekee sana katika maisha yangu ambapo nimeanza kuimba. Kuanzia sehemu tulipofikia, tulipolazwa, vyakula tunavyotumia. Ukiangalia sisi tuliotokea katika miji kama Dar es Salaam kule, lakini huku kwa kweli ni kitu ambacho kwangu mimi kimenishangaza katika sehemu nyingi niliyotembea. Kiukweli Mungu awabariki sana, lakini zaidi ya yote kikubwa natamani wote ambao mko maeneo haya ya Nyamongo tujumuike pamoja ili tupate mibaraka kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Eliakimu Burugu Mponeja, ni mwimbaji wa sauti ya nne katika kwaya King'ongo. Kwaya ya Wasabato King'ongo inapatikana katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Tumekuja hapa kama kwaya kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Tuko waimbaji wengi, lakini nimejifunza vitu vingi sana katika kanisa la Nyamongo. Tumeona ukarimu wa pekee sana kwa watu wa Nyamongo. Hali ya hewa ni tulivu sana. Kuna fursa nyingi tumeziona. Jambo pekee la kumshukuru Mungu ni sisi kufika katika kanisa la Wasabato Nyamongo.
Kwa majina anaitwa Esther Machage, nipo katika kambi la Nyamongo Central. Napenda mimi binafsi nabarikiwa na kipindi cha Kaya na Familia, kipindi cha ndoa. Katika kipindi cha ndoa tunafundishwa namna ya kuishi na waume zetu, tunanyenyekezwa ili tuwe wanyenyekevu kwa waume zetu wanapokuja katika shughuli zao wamechoka.
Naitwa Franklin Kiharata, na mpaka sasa kitu ambacho nimejifunza na nazidi kujifunza ni kwamba ndugu, Yesu anakuja. Dalili zinaonyesha dhahiri ni kwamba Yesu anakuja, na miongoni mwa mafundisho ambayo yanasisitizwa sana hapa ni namna gani ambavyo tunajiandaa kwa ajili ya kumpokea Kristo katika ujio wake anavyokuja. Na kusii wewe mpendwa unayetufuatilia na ambaye haujafika katika mikutano hii, panga kuwepo, maana katika mikutano hii inakwenda kubadilisha maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gaby Jackson Mlimi, natokea katika kanisa la Nyamongo Central, mtaa wa Nyamongo Central. Mimi kwa kweli nabarikiwa na kwaya ngeni iliyotoka Dar es Salaam. Kwaya hii inanibariki na nyimbo zao ni nzuri sana.
Kwa majina naitwa Joseph Muhammad na ni mwimbaji wa kwaya ya North Mara. Nimebarikiwa na mafundisho yetu sisi, mgawanyiko wetu vijana, tumefundishwa njia sahihi za kumtambua mwenzi aliye mwema kwako. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, tutafute njia za kumtambua huyo mwenzi unayemwelekea.
Majina naitwa Abia Samson Magige. Namshukuru Mungu, kambi limenikuta nikiwa salama, jina lake litukuzwe. Nilichofurahia kambi hili, tumefundishwa mafunzo mengi ya kiroho na zaidi kwenye kundi letu la wajane. Mama mchungaji ametutia moyo, ametuambia tuwe watu wa kujituma, tusipende kulialia wala kuombaomba, tufanye biashara. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kweli, na washauri wajane wenzangu tusirudi nyuma, tuendelee kumtegemea Mungu. Mungu ni mkuu kwa mambo yote.
Kwa majina naitwa Rebecca Marwa. Nilichoelewa, nimeelewa kwamba yani kuna vipindi vizuri, mgawanyiko, uwakili, huduma kuu. Tumejifunza sana. Tumejifunza kwamba tunatakiwa vijana, tunatakiwa kumtumaini Mungu kwa kila jambo. Hata kama kijana ambaye hujaolewa umekaa kwa muda mrefu, lakini ukimtegemea Mungu kwa kila kitu, unatakiwa unaomba kwanza.
Naitwa Sizia Vitalis, natokea kanisa la King'ongo SDA. Tumekuja kanisa la Nyamongo SDA. Jamani, hawa watu ni wakarimu, ni wakarimu mno. Wametupokea vizuri, sehemu ya malazi iko vizuri, chakula kiko vizuri, tunahisi kunenepa kiroho na kimwili. Karibuni sana wageni, majirani, tunawakaribisha sana kanisa la Nyamongo SDA. Chakula cha kiroho ni kizuri, karibuni sana.